Mimi Niffer kosa lake moja nalo mshutumu nalo, hana nidhamu, hana nidhamu. Nadhani amezingirwa na marafiki wapumbavu, amezingirwa na marafiki wajinga, hawamshauri vizuri. Pindi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alipotoa kwamba Niffer, umeshanielewa, afike kituo cha polisi haraka iwezekanavyo, maana yake ni nini? Ni utiifu. Maana yake ni utiifu. Wewe waziri mkuu anaongea, wewe nao una Twitter unaandika kwenye mitandao, msijali, tuko sawa, mimi nimenyoka. Inamaanisha unamjibu nani? Waziri mkuu. Umeshanielewa? Lakini yani hilo ndio jambo ambalo yeye amelikosea, sio jambo la kimiko na hatuna Watanzania. Mimi ningekuwa mimi Steve, nimetajwa vile na waziri mkuu, natakiwa kuripoti polisi, ningechukua, sinapenda mitandao kama Niffer alivyokuwa anataka kufanya, ningekuwa Niffer mimi ningechukua picha ya waziri mkuu nikabandika pale Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya, kauli yako ni utiifu baba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naelekea kituo cha polisi. Kama kuna sehemu nimekuaza mimi ni mwanao, naomba nisamehewe, lakini nitatoa ushirikiano katika jeshi la polisi popote pale. Umeshanielewa? Nipo, nitatoa ushirikiano, sio kujibu ndivyo sivyo. Umeshanielewa? Lakini jambo hili linatufundisha na itatufundisha zaidi kwamba lazima tujue kuna mamlaka, kuna serikali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 20 nyuma nilimjua baba yake Fredi, ni rafiki yangu. Kama naongopa aseme hapa. Ananijua nikiwa bado mdogo, lakini sikuwa namjua Fredi kama ni mtoto wa huyu mzee. Wale wazee mke na mume wananijua mimi nikiwa bado mdogo na wanajua maisha yangu, lakini sikujua kama mtoto wao ni Fredi. Juzi tulikuwa katika grupu moja hivi, wakati Fredi anaumwa yuko serious, nikajiongeza, nikampigia kaka yangu rafiki yetu ambaye amepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Kwa hili nasimama hapa kuambia asante kwa ajili ya Fred. Nikamwambia wakati tunachanga tuokoe maisha ya huyu kijana, mimi na wewe. Akaniambia unatakaje Steve? Nikamwambia huyu kijana anaumwa na anahitajika kwenda hospitali. Hebu mimi na wewe nabeba hii dhamana, tumchukue tumpeleke hospitali wakati michango inaendelea. Mwana FA akampigia Dr. Kisenge wa Muhimbili pale. Dokta akanipigia, Steve, nasikia una mgonjwa msanii. Nikamwambia yeye. Akaniambia nilete gari usiku huu au asubuhi. Kwa mara ya kwanza nikaongea na mke wa marehemu. Alinipa ushirikiano mzuri sana huyu dada. Akaniambia Steve, tumefika, tutafika asubuhi. Walipofika asubuhi wakaniambia Steve, niko na mgonjwa hapa asubuhi hii. Wakamuona dokta. Dokta akamtibia. Wakati huo kundi la wasanii wenzetu, na ili niseme wasanii wa Bongo Movie ni wasanii wa mfano Tanzania hii, anapotokea mwenzao ana matatizo, haijalishi mmegombana kwa aina gani, lakini linapotokea tatizo tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Hili tunatakiwa tujipongeze ndani ya mioyo yetu. Wakati dokta ananiambia na ameshamtibia, akampa dawa na akaniambia, naomba umwambie Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kijana wetu atakuwa anaripoti kwangu kila siku ya Jumatano, nimwangalie afya yake mimi kama mimi, kwa sababu na mimi naangalia filamu zake na ninampenda.